Naam, tukisonga mbele, hatma ya maafisa 500 wa polisi waliopandishwa vyeo na Inspekta Mkuu wa Polisi Japhet Koome sasa haijulikani baada ya Waziri wa Usalama Kithure Kindiki kuagiza shughuli hiyo kufanywa upya kwa msingi wa sheria na utaratibu uliopo. Waziri Kindiki amekosoa hatua ya Inspekta Mkuu wa Polisi na Tume ya Huduma za Polisi NPSC kugombana hadharani kuhusiana na shughuli hiyo, akishikilia kuwa vitendo vyao vinakiuka katiba na kutia doa taasisi za usalama nchini.
Because the problem is the constitution. We need to look at where the minister comes in. You don't need to be a firefighter. We need to have some authority to chip in wherever there's a problem.
Public display of discordance of institutions that are crucial for the security of our country is a violation of Chapter 6. It undermines the rule of law. It is the highest level of irresponsibility.
We had situations where people are being recruited based on favoritism. We had situations where people were being promoted based on who you know.
That recruitment must be regularized without breaking the Constitution and without undermining the law of our country.